Maandiko matakatifu yanatuelekeza vitu vingi, na jambo mojawapo ambalo neno la Mungu linatuelekeza ni kwa habari ya safari ya mwanadamu. Sema safari ya mwanadamu. Sema safari ya mwanadamu. Safari ya mwanadamu ni fumbo. Amen. Sisi sote tunaishi, lakini Mtume Paulo aliongea neno moja zito, akasema kwetu sisi tulio na Yesu, tuliye na Mungu ndani yetu, akasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mzee wangu mmoja wakati tuko high school, alikuwa ni baba wa rafiki yetu, nilifurahi sana wakati huo akatufundisha somo zito sana, akatuita akatufundisha somo akasema umuhimu wa nukta katika sentence. Baada anatufundisha akatuambia hivi, ili sentence ilete maana lazima uweke full stop. Kwenye paragraph unaweza kukutana na vitu vingi sana. Ukutana na mkato, ukakutana na question mark, ukakutana na vitu vingi. Lakini unavoweka nukta ina maana sentence imefika mwisho. Kwa akatufundisha akatuambia kifo ni nukta katika sentence inaitwa maisha. Lakini sisi tulio na Mungu hatufi bali tunalala. Haleluya. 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 Jana tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa ni mfano wa kuiga, mtu ambaye alikuwa na hekima, alikuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa. Hii ni pengo zito sana kwa Tanzania. Katika viongozi ambao walikuwa ni mashujaa alikuwa mmoja wapo. Wakati wa uchaguzi uliopita alikuwa yuko kwenye nafasi ya kupinga au kusababisha machafuko kwenye nchi, lakini hekima yake ilimfanya akakaa kimya. Haleluya. Lakini tumempoteza huyu shujaa. Haleluya. Ningependa tusimame kwa dakika moja. Unajua Mungu akitaka kukubariki anakuinulia watu. Na moja ya watu ambao Mungu aliwaitumia kuibariki nchi yetu ni Mheshimiwa Edward Lowassa. Haleluya. Najua familia yake ipo kwenye wakati mgumu, serikali na viongozi mbalimbali wako kwenye wakati mgumu pia. Lakini amelala kwa sababu amekufa katika Kristo Yesu. Na ile siku nyingine ambayo Yesu anakuja kulichukua kanisa atainuka tena. Lakini mheshimiwa amelala kwa sababu ya ugonjwa. Hebu tuchukue pia nafasi hii kuombea viongozi wetu pia maradhi mbalimbali ambayo adui shetani anaweka kwenye maisha yao ili kukatisha uhai, Mungu akayaondoe. Lakini pia tutumie nafasi pia kuiombea familia ya Edward Lowassa kipindi hichi kigumu, Mungu akasimame pamoja nao. Hebu kila mmoja weka mkono wako kifuani. Sema, Bwana Yesu, asante, maana neno lako linasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunaomba Mungu, tunajua sisi sote safari yetu ni moja. Tunaiombea familia, ndugu, jamaa na taifa zima kwa ujumla. Limepoteza pengo muhimu lisiloweza kuzibika. Lakini hatuna budi Baba, yeye ametangulia nasi tutafuata. Tunaiombea familia yake Edward Lowassa katika kipindi hichi kigumu, Mungu kawafariji. Wewe uliye mfariji wa kweli, ukaifariji familia hii, ukafariji watoto wake, ukafariji ukoo wake, wafariji ndugu jamaa na marafiki, uwatie moyo na uwape nguvu. Lakini Yesu, tunawakabidhi viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afya zao wa kuziangalia ni wewe. Wao kujitunza hawawezi, maana neno lako linasema yeye akeshaye pasipo Bwana akesha bure, yeye alindaye mji Pasipo nguvu ya Mungu kazi anayoifanya ni bure. Hivyo hivyo Bwana Yesu, tunaomba angalia afya za viongozi wetu. Tunakataa pressure, tunakataa mabaya. Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka ujao, tunakataa taarifa mbaya kwa habari ya viongozi wetu, kuanzia Mheshimiwa Rais, mawaziri wote na viongozi wote. Gusa afya zao katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu.
Liko